Kwa Simba hii unaiona ikifika, Simba hii unaiona ikifika nusu fainali ya mabingwa Afrika kama ambavyo malengo yao wenyewe waliojiwekea yalivyo?
Ndio. Bado hakuna picha ya moja kwa moja ambayo inakuonyesha Simba hii ina uwezo wa kuweza kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ingawa kwenye mchezo wa mpira wa miguu wanasema weka akiba ya maneno, never say never, lakini tunajaribu kufanya reference kwa Simba ambayo imewahi kuwa bora zaidi kuliko Simba ya sasa. Simba kina Luis Miquissone, kina Clatous Chota Chama, kina John Bocco wakiwa kwenye kiwango bora kabisa, sio Simba hii ambayo iko kwa sasa. Kwa hiyo hii iko chini.
Hii iko chini ya wakati ule.
Hii ni moja kati ya Simba bora ambayo katika kipindi cha miaka 10 ya hivi karibuni, possibly Tanzania hatujawahi kuzalisha timu yenye quality kubwa kama ile Simba ambayo ilikuwa inakwenda kwenye hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa nataka kusema sasa hivi Simba sio kivile.
Si kivile. Kwa hiyo wanaweza wakafika hatua ya nusu finali kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu una mambo mengi sana. Real Madrid ya Carlo Ancelotti haikuwa ya kivile, lakini Real ambayo imeenda kushinda Champions League. Real ambayo ilikuwa chini ya kocha Jose Mourinho na Real ambayo ilikuwa chini ya Zinedine Zidane, possibly ya Jose Mourinho ilikuwa bora zaidi kuliko ya Zinedine Zidane, lakini ya Zidane ndio ilishinda Champions League tatu mfululizo, kitu ambacho kwenye zama hizi hatujawahi kuiona klabu barani Ulaya ikiweza kupata hayo mafanikio. Kwa hiyo kwenye mchezo wa mpira wa miguu inaweza ikatokea, lakini kwa maana kutazama quality hii ya kikosi cha Simba watani surprise sana wakienda kutinga hatua ya nusu fainali.
Simba kutua nchini Angola siku moja kabla ya mechi yao dhidi ya De Agosto, unadhani itawaathiri kiasi gani kiufundi? Tumesikia mambo haya kutoka kwa msemaji, afisa habari, maana kuna afisa habari na msemaji eh?
Na msemaji, afisa habari ni huu, ni meneja, yani ni bosi kabisa wa kitengo. Kimsingi ni kwamba hakuna athari zozote, na kwa bahati mbaya Tanzania tumekuwa na utamaduni ambao tunadhani dunia ndio inapaswa kuoperate kwenye mazingira hayo. Unajua, ili timu zetu zionekane zimefanya maandalizi, basi watu wanatakiwa wakae kambini siku 10, siku 15, wafike wanakocheza mechi wiki before. Hawa ni watu wazima, watu wanawake, wana familia, wana maisha yao mengine. Wakati mwingine kwa sababu tu ya kuwafungia hawa wachezaji kwa muda mrefu sana, watu wanatoka wanaenda kufuata watoto wazuri mtaani, unaanza kusema unajua huyu alitoroka kambini. Wanatoka wanaenda kupiga vileo huko mtaani na wanaonekana watu wa ajabu. Kumbe inatokana na viongozi wa vilabu vyetu kukaa na wachezaji kwa muda mrefu sana. Hakuna shida yoyote. Unajua changamoto ingekuwa kama ambavyo anazungumza Ahmed, ingekuta ni watu ambao wanasafiri wanatakiwa kwenda Uturuki, halafu baadaye ndio waende Angola, ungehitaji kwenda kwa muda mrefu sana. Unapaswa kusafiri siku ya mechi, unafika unacheza mechi, maisha mengine yanaendelea. Tumekuwa na changamoto za mtazamo, lakini changamoto pia za uchumi wetu. Uchumi hauruhusu wakati mwingine connection nyingi, sio timu nyingi zinaweza zikawa na uwezo wa kuweza kukodi ndege. Kwa hiyo ikitokea kwamba Simba wana uwezo wa kukodi ndege kwenda kucheza mechi, tunaona Ahly huwa wanakuja hapa nyumbani kutoka Misri, wanakuja siku moja kuelekea mechi husika. Kwa hiyo tunaona Pyramids wamewahi kuja hapa, wanakuja siku moja kuelekea siku ya mechi, kwa sababu wanakodi ndege, wanafika moja kwa moja, na kwa safari ambayo haitumii masaa 6, 7, 8, hautumii masaa 12 kusafiri. Angola ni hapo tu, wanaweza kufika mara moja na kucheza mechi. So sioni madhara yoyote ile ya kiufundi ambayo wachezaji wanaweza kukutana nayo.
Yanaweza.